Makofi kwa Lulu.
Tuko hapa katika washa huu ama hii event ili kujaribu kuzungumza na vijana so that we mentor them in regard to arts na mambo ya usanaa.
Hawa wangependa kujua umefanya nini mpaka ukafika mahali ulipo.
Kama una feel like you can't access workshops, enda YouTube, ona kenye wasanii wengine wanasema juu ya hii sanaa yenye mnadu. Copy, you know, copying is the best form of flattery, si ndio? So kama una enjoy work ya msanii fulani, unaweza copy kenye anadu. At the end of the day, hutafanya the exact same thing yenye amefanya, you'll do something different, but itakuwa inaendelea kuongeza kwa hiyo bank yako ya kukuwa msanii na itakuwa kitu poa. Alafu pia unaweza enda online, download workshops, ma masterclass zenye wasanii wengine wamedu, like they're talking, wanabonganga juu ya hizi mavitu kwa hizo ma workshops zao na hizo ma masterclass. Sikiza, alafu kutoka hapo, nyinyi ndio mtakuwa wale wasee ama ni aje?
So ndo nifike Nairobi nikuwe msanii career actor, I had to learn to be consistent. And being consistent for me was reinventing myself. I am a student of the craft of acting. So kila time naona mtu akifanya kitu nataka kuilearn, nataka kujifunza. And because of that I always, always get an opportunity. So kama wewe ni msanii na unataka tukutane set very soon, story ni rahisi. Learn as much as you can, practice as much as you can, na tupatane set. Ama namna gani?
Be true to yourself, be original, plan, pray, and never give up. Sum all of that and you'll have the best recipe for greatness.
Put your God first. Omba, omba. Kila kitu Mungu ndo akujalia, hakuna mtu mwingine. Na akisema kiko, iko, si ndio? And then kitu kingine ni, by the way, Just believe in yourself. Amini utafanya whatever you want to do and it will work.
Your goal ni yule, and nothing but nothing should distract you. Sawa sawa?